Beki ambaye tangu ameingia Simba amekuwa kwenye performance bora sana na mwendelezo mzuri sana. Nafikiri huo ni usajili bora sana. Wakati mwingine usajili mzuri ni kuanza na kile ulicho nacho, lakini hizi stori za kwamba eti alipewa kitambaa ili abaki, binafsi nitakuwa mwisho sana kuziamini kwa sababu Robin van Persie alitema kitambaa cha unahodha cha Arsenal kwenda Manchester United.
Kuamini. Mi nikasema
Haruna Niyonzima alivua kitambaa cha unahodha wa Young Africans kwenda Simba. The same kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa hiyo mimi kitambaa ni heshima, lakini hakijawahi kumzuia mchezaji kuondoka.
Lakini sio hivyo tu, mi naamini ule ni mtu mzima, hawezi kudanganywa, yani hawezi kuwa kama ni anadanganywa kama mtoto.
Very professional, miongoni mwa wachezaji very professional ni yule jamaa, na hata kabla unajua hata kabla ya kwenda kucheza mechi zake, mara nyingi ni mchezaji ambaye anafanya analysis yake binafsi dhidi ya opponents ambao anakwenda kucheza nao. Ni tofauti sana na wachezaji wetu wengi ambao wanasubiri tu maelekezo ya mwalimu afu anaenda kucheza. Kwa hiyo kwa professionalism aliyokuwa nayo na daraja la ubora alilokuwa nalo, lakini pia aina ya watu wanaomsimamia kwamba eti adanganyike tu na kitambaa. Kitambaa wamevaa wangapi bwana?
Japo kwa beji kama beji ya Simba ni beji kubwa, nafikiri pia inaweza kumpa motisha na kumuongezea kitu kikubwa kwenye career yake.
Absolute, lakini motisha ni kwa ajili ya kujituma.
Yeah.
Yeah, ni kwa ajili ya kujituma zaidi, lakini kwa maana ile kuongeza kandarasi,
Nasemea kwa maana nyingine kwamba sio japo yani either way inaweza ikawa si kuongeza, lakini kwa yeye inaweza kumpa motisha, lakini pia kumwongezea kwenye career yake kwamba aliwahi kuwa nahodha.
yeah, kuna kitu inaweza kampush yani.
Nahodha ni kitu kikubwa, ndio maana hata si kitu chepesi kwa watu wengi kukataa kuwa nahodha. Yeah. So tuki